Posta akakuta bahasha nene, anafikiri maana zamani baba alikuwa anaenda posta, labda mtu amenitumia hela. Anafika posta anakuta bahasha nene, anafikiri labda ina hela. Kuifungua hivi pale parking pale, kuifungua dawa, unga unamwagika, wuu! Ile unamwagika tu chini, kugusa pale kwenye pavements pale, nakwambia moto na moshi ulilipuka, watu walikimbia pale. Unaona? Alafu alipomaliza yale madawa, naye alishtuka, na maana nilikuwa naye baba, kuangalia barua hivi anakuta kuna maneno ya Kiarabu, alafu amechorwa Masai. Masai amesimama namna, ameshikilia, ameweka mguu namna hiyo wanavyosema, alafu ameshikilia mkuki namna Masai, na moto umelipuka pale. Lakini yale matumaini na mategemeo hayakufanikiwa. Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu ana nguvu. Kuna ndugu yangu mmoja alipookoka bado ni mchanga, akajua baba yake ni mchawi, ni mganga, akaenda kwenye store yake. Alipoenda kwenye store yake akayachukua madawa yote, yani ni mzigo, akaenda akayachoma. He! Alipoyachoma yale magudulia, mapepo yakamwambia kule kule yule baba, yakamwambia una habari vitu vyetu vimechoma vyote. Niliona mjomba alipanda, maana alikuwa ni mjomba wangu, nisijifiche fiche, ngoja niseme tu. Alipanda na kwambia, alipita pale nyumbani hata kusalimia watu wasalimii, anaenda anaenda anaenda, akafika kule akamwambia, nimeambiwa nani kachoma vitu vyangu. Hivi ndivyo navyovisema sasa. Nani kachoma? Kimya. Nani kachoma? Kimya. Nasema nani, mtaona kitu kitakachotokea sasa hivi. Ikabidi binti yake ajitokeza, sema nimechoma mimi kwa jina la Yesu. Sema wewe umechoma kwa jina la Yesu? Haya tutaona. Mjomba akateremka akaenda zake. Haikupita kama dakika ngapi, mtoto wake akaanguka ti, akafa pale pale. Ti, akaanguka akafa pale pale. Lakini yule msichana akasema, pamoja na mtoto wangu kufa, nasimama na Yesu mpaka leo amesimama na ndio kale kajomba kangu kalikuja hapa juzi juzi hapa, kanafanya kazi hapo Royal, mama yake huyo kasema mpaka leo naendelea na Yesu, simwachi. Yaani hii miungu ipo, lakini yupo Mungu mkuu. Asiyesema amen namshangaa, sema amen, haleluya. Hirizi zipo, lakini hirizi yetu ni damu ya Yesu Kristo. Yaani tukijifunika damu ya Yesu, mapepo hayatufikii kwa jina la Yesu. Naomba damu ya Yesu ikufunike, amen. Naomba ulinzi wa Bwana wa juu yako, piga kelele, sema amen. Usiogope, hata kama ukifika ofisini kwako ukakuta kuna madawa mlangoni, niangalie, unakuta unataka kufungua mlango, unakuta watu wameweka madawa mlangoni. Usiogope, usiruke, usiruke. Sema na haribu kwa jina la Yesu. Haribu, mwite messenger, safisha vyote hapo, alafu ingia ndani, mshukuru Mungu, hamna kitu kitakachotokea. Lakini ukiogopa, shetani anapata nafasi, anaingia pale pale. Naomba usiogope. Hata siku moja nashangaa, naambiwa huko nyuma, njoo uangalie. Kutoka nyuma ya nyumba hapa Kiseke, nikakuta wachawi kumbe walikuja nyumbani kwangu hapa, lakini nje wamekula ugali na mboga, sijui nyama za watu, sijui nini. Unakumbuka ni sufuria wamepikia pale nje, sufuria. Hatujawahi kuona sufuria hivyo. Ugali umebaki na mboga sijui imebaki, wamekula nini? Nikasema haiwezekani watu wafanye vitu kama hivi kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Ndio haya mambo nakwambia kuendelea na Yesu. Nikasema haiwezekani. Nikalichukua ile sufuria kabla ya kusema yoyote, nikasema naharibu ibada yote iliyofanyika hapa. Naharibu maneno yote yaliyotamkwa hapa kwa jina la Yesu. Nikalichukua ile sufuria nikalitupa kwenye shimo la takataka kule. Nikasema ibada yoyote iliyokusudia haitakuwa. Hawakukanyaga tena. Nikasema nyumba yangu ni marufuku kuchezewa na wachawi. Nikafunga kama siku mbili kama sisahau. Nikasema Bwana atajitwalia utukufu katika ibada iliyokuwa inataka imeingia ndani. Nakwambia siku moja nimelala kitandani. Siku mbili tatu hivi, siku hizo hizo nimelala kitandani. Nasikia umeme hakuna, giza. Nikanyanyuka, nikavaa nguo. Yaani kelele sijui sikuwa, lakini naambiwa nenda tu. Mama nani Wewe Baba Mose, acha. Unajua nyumbani ananitaka Baba Mose. Hapa kanisani ananiita Bishop, nyumbani Baba Mose, Baba Mose acha, Baba Mose acha. Yaani mimi nimevaa nguo, sielewi nafanya nini. Naamini kwamba nilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Nikafungua mageti. Aliponifungulia niliingia mle ndani. Nakwambia nilichokiona humo ndani mpaka leo sisahau. Nilimkuta mama mwenye nyumba yuko uchi wa mnyama na amejipaka madawa usoni. Yaani tulipokutanisha uso, yule mama akakimbia. Akasema alafu yule mama akanifuata akaniambia, mchungaji, tusamehe tu, huyu mama nilishamwambia hizi shughuli aziache siku nyingi. Lakini hataki, hataki. Na mimi sikufanya kitu chochote. Nikageuka mama, nikarudi nyumbani, nikafika nikaingia kwenye shuka nikalala. Nakwambia yule mama alikuwa ana tabia kufika nyumbani akakata. Akikutana mimi anakata. Mpaka yule mama amekufa, nikaenda kwenye jeneza lake nikaangalia. Yaani mimi nakwambia kwa habari hizo siogopagi. Yaani ukikodoa macho na mimi nakodoa macho. Yaani ukijifanya si mimi majini makata nawaambia na mimi nina Yesu Kristo. Yaani siogopagi. Sio, na mimi naomba hiyo roho ingie ndani yako kwa jina la Yesu. Siogopi. Majini mengine ananiambia nitakumaliza. Unanimaliza mimi? Huniwezi, nakupiga kibao sasa hivi. Yaani ukisema maneno makali pepo anafanyaje? Lakini ukimwambia, hey, unasemaje? Kwanza wewe sikiliza, jana ulikuwa kwenye baa. Unakuja kumbe hata baa hamna. Ndivyo alivyo mapepo. Usiogope, Sasa nakwambia yule mama kumbe ni mshirikina wa kutosha na ni Mkristo wa kutosha kanisa fulani. Lakini niliingia humo ndani. Kumbe nafikiri alitoka kwenye shughuli. Akapigwa nafikiri. Au alikuja kwangu sijui akapigwa. Maana nilimkuta yuko kwenye shughuli kabisa, amechapa madawa usoni, alimanyegu. Wasukuma anasema alikimbia. Mpaka leo watoto wake, sinafikiri aliwasimuliaga. Watoto wake nakwambia hawaniangaliagi, wananichukia. Yaani wakiniona, yani wanaona hili jamaa sijui ni chawi kuliko mama yetu, sijui. Si ndio hivyo? Na hadithi yangu imefanyaje? Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio hivyo. Yaani unajua haya ninayofundisha ni ya muhimu kwa sababu ndio maisha yetu. Ndio maisha yetu. Ndio maisha yetu. Hutakiwi kuogopa kutengwa na jamii yako. Watu wengine wanasema siwezi kuendelea na wokovu kwa sababu familia yangu sinanitenga. Usiogope kutengwa na jamii. Usiogope kutengwa na wazazi. Hata Yesu ninayemhubiri tengwa na familia yake. Mna habari kwamba Yesu, kwa sababu ilikuwa Yesu maombi, kuhubiri, Yesu akaacha, maana alipokuwa na miaka 12 baba yake mlezi wa kufikia alipokufa Yusufu, maana alikufa na miaka kama 12, 13, miaka 13. Yesu alichukua jukumu, sikiliza, la kulea familia ya mama yake na wadogo zake wanne. Maana Yesu alikuwa na wadogo zake wengine wanne. Sasa mama yake akawa anamuona huyu anatusaidia. Sasa ikawa ni mambo ya pambio. Yesu kwenda kukemea mapepo kila siku. Sasa unaona huyu naye amechanganyikiwa huyu. Niangalieni vizuri. Watu wakawa wanapeleka taarifa kwamba una habari Yesu, Kisha uka huyu. Yaani analalaga nje, analalaga mitaani. Mama yake aliudhika. Mama yake alikasirika. Akamfuata Yesu. Anamwambia kama nataka kuhakikisha twende tukupeleke. Wakafika wakasimama pale nje magari yalipopakiwa. Alafu akamtuma Shemasi Eric. Mwambia neno kamuite Yesu aje. Mama yake akatumia ile nguvu. Nazungumza kuendelea na Yesu. Akatumia nguvu kama mama aliyemnyonyesha. Mwambieni Yesu aje hapa. Tumwambie nani anamtaka? Mama yake na ndugu zake wanamtaka hapa. Aje. Alafu wengine wakaona anatuletea ujinga ujinga, anatuaibisha. Alikuwa ndio anatutunza nyumbani, lakini sasa hivi hatuoni, analala mtaani, anatuaibisha sana. Watu wakatembea wakafika mpaka kwa Yesu, akamwambia Yesu, kuna watu wanakuita hapo nje. Ni nani? Mama yako na ndugu zako wako hapo nje. Yesu alichotamka hawakusahau. Yesu akasema ndugu zangu ni wakina nani? Hawa ni wakina nani?
Eti tukuka ni wakina nani? Maana eti ni wakina nani? Hebu sema mama yako. Tukuka sema mama yako. Mama yangu we. Yesu akakumbuka alivyomfanyia. Asema mama yangu na ndugu zangu na kaka zangu ni wakina nani? Ni hawa ambao wanakaa wanasikiliza neno la Mungu. Basi na Baba aliyenituma. Umesikia? Mwambie hivyo kama amesemaje? Tukuka anapeleka si shemasi. Amesema ndugu zake ni hao waliokaa kwenye mabenchi, wakina nani hao wanaosikiliza neno la Mungu. Maana sisi sasa atatuona. Wakageuka wakatoka. Kwa taarifa yako, mama yake hakumuona Yesu tena. Alikuja kupewa taarifa Yesu yuko msalabani. Kwa hiyo akaja akamkuta Yesu yuko pale. Yesu akamwona mama atachanganyikiwa, ngoja nimpe Yohana mtunze, akili yake ikae vizuri. Mama mwangalie Yohana, mama Yohana mwangalie mama yako huyo. Mimi naenda zangu. Kutengwa na jamii, sio wewe umeanza leo kutengwa na jamii. Hata huyu Yesu ametengwa na jamii. Ukiamua ukae vizuri na Mungu, tegemea hayo. Tegemea hayo. Hakuna mtu atakayekubaliana na imani mpya iingie ndani ya familia. Haipo. Haiwezekani. Maana nuru na giza havikai pamoja. Na watu waseme amen. Haiwezekani. Lazima mtifuko utokee. Na mtifuko unapotokea, Mungu anakaa pembeni, anaangalia utaamuaje. Ukiamua kusimama upande wa Bwana, Biblia inasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mwanaume ni mlevi, analeta kreti za bia anaweka kwenye friji. Je, ukifungua friji huzikuti? Unafanyagaje? Unafanyagaje? Maana lazima uishike. Tuletea bia hapa mama. Si unabeba bia unampelekea eti na wageni wake eti? Anauliza mbona amen zimeisha? Nawasaidia, si mnafanyaga hivyo? Hakuna means. Kuna jibu alilolitoaga Moses Kulola nilifurahi. Ukitaka upone kwenye eneo hilo, unasema tu Mungu, unaijua roho yangu. Unaujua huu mwili ni mwili tu. Hata kama nitashika bia kwa sababu ya kumpelekea mtu ndani ya familia yangu, naomba Mungu ione roho yangu, kwamba roho yangu hii safi. Maana hata ukiachukua yale mabibi pia ukiyarusha, ujue ndoa itaharibika zaidi. Lakini pia kama mme wako anakuheshimu, sikiliza, mme wako anakuheshimu, atakwambia usiziguse hizi pombe. Wewe fikiria hata kwenye harusi ya juzi usiku, si walikuwa wameelewa sana. Sasa na mimi nimeshika chupa, tunaambia tugongeshe wazazi, na mimi nikawafuata na walevi wale. Nilichokishangaa, hakuna mlevi katika wale wazazi aliyenigongeshea. Wote. Mwingine alinipa mkono, yani tuseme nagonga, shika Daniel, shika Daniel. Ehe. Baada ya kugonga hivi alinigongeshea hapa, akanigongeshea hapa. Mwingine akaniambia sasa nikawa kumbe pamoja na kwamba wanakunywa pombe wanajua hiki kitu ni kibaya. Kuna mwanamke mmoja Kenya, sehemu za Ongata Rongai. Mwanaume ni kiongozi wa wildlife, mbuga za wanyama Kenya. Ana hela. Sasa kule akiondoka na shilingi 5,000 ya Kenya, 10,000 ya Kenya, anarudi haipo. Na yule mwanamke akaokoka nikiwa nahubiri hapo Kenya, Ongata Rongai. Nisikilize. Mwanaume akamwambia hivi, sikilizeni. Akamwambia, mke wangu ukitaka hela zibaki uwe unanisindikiza baa. Sasa na mimi nikaenda pale na kula chakula, wakaniambia huo ushuhuda. Tulikuwa pamoja na parapanda na kwaya pale. Kwa hiyo mwanamke akakubali ili amuokoe mume wake. Mwanamke akawa anaenda baa na mume wake. Sikwambii ufanye wewe, namwambia yule aliyefanya hivi. Wanaenda baa, mwanamke alipofika tu baa, wanawake wote waliokuwa kinywa akilishwa manyama, mautumbo na nini, wote wanamkimbilia, wanamkumbatia, anajua kibosila amefika. Lakini siku anamwambia huyu ndiye mke wangu, wote wakaanza kurudi nyuma. Unaona, wakaanza kurudi nyuma. Hey, wakaona kawa wawili kwenye meza. Mwanamke anaweka chupa yake ya soda, alafu yeye anaweka mabia yake.
Ongeza bia, wanamuongezea, anakunywa tu, anakunywa soda. Wakimaliza, haya twende nyumbani. Anamshika, anapepesuka, anaenda nyumbani, anafika, anamnawisha miguu, anamlaza kitandani. Sasa niko pale nyumbani kwa anasema kwamba lile tendo la mke wangu kunisindikiza baa, kwanza limeokoa hela nyingi, la pili limeokoa ukimwi usiingie ndani ya nyumba, lakini la tatu limetambua kumbe ukiokoka maisha yako yanakuwa tofauti. Kwa tendo la mke wangu ananivumilia na ananibeba, nimeanguka kwenye mtaro na nini, hagombani na makahaba kwenye baa. Mimi naomba uniongoze sala ya toba niokoke. Akaokoka yule mwanaume kwa ushuhuda, akaendelea mpaka leo ameendelea. Mbona useme, mbona mnaniangalia kama vile ni mimi ndio mgeni? Sasa kumbe ukiomba Mungu atakupa namna. Unaweza kusema kwa sababu ya mume wangu namtaka aokoke, Mungu na uvua huu mwili kwa imani, eti na uvua mwili namwekea. Lakini unapomwekea usimweke karibu, unamwekea kwa ndita sana, kunywa, fungua fungua tu mwenyewe, ni mradi nimekuwekea, alafu unaondoka. Mwanaume anajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya sio kizuri. Ametaka bia, nimemwekea kwenye friji, anajua kipo, kwa sababu ndio baba mwenye nyumba. Huku unaingia chumbani, mwambia baba, akinywa hiyo pombe atapike sana. Leo atatapika, kesho atatapika, siku atapika mpaka utumbo unataka kutoka. Mwishowe nitasema mambo ya pombe naacha. Mimi nilishawahi kutengwa na jamii na mke wangu anafahamu. Ilikuwa mbaya sana. Nilikuwa karibu kuacha hata huduma. Ni kitu kigumu. Watu uliowazoea wanapokuona kwa mtizamo wa tofauti na wanatamani wote wakae mbali na wewe, sio jambo jepesi. Naomba Mungu akutie moyo katika eneo hilo. Naomba Mungu akutie moyo katika eneo hilo.